Nimetembea katika maeneo mbalimbali katika sehemu za machimbo, nimekutana na watu wakifanya biashara, lakini pia nilikutana na watu wanawatoza kodi, wanawaambia kwamba wao ni ma TRA. Lakini baada ya kuangalia mimi sikuweza kuona utambulisho wowote wa watu wa TRA na hata vile vyeti risiti walizokuwa walikuwa hawawapatii. Baadhi ya wafanyabiashara kama wawili niliongea nao nikawaambia hawa sio maafisa biashara nani, hawa sio watu wa TRA, ni watu ambao ni matapeli. Na kama ni wafanyakazi wa TRA, na wapeni namba za watu wa TRA kuwapigia makao makuu. Kama watakuwa ni wenyewe, basi tutapata majibu ambao kutoka makao makuu. Yule mtu nilipompa zile namba za simu nikamwambia watakapokuja uwahoji na kisha uwaambie ngoja nipige makao makuu uone kama watakubali kusikiliza. Baadaye nikawa nimemkabidhi zile namba. Nilipompa zile namba, walipokuja wakamwambia kwamba atoe kiasi cha 500,000 kwa biashara yake anayoifanya. Akawa na wahoji kwa maswali, yale maswali walishindwa kujibu, akawaambia ngojeni nipate uhakika, nijiridhishe, nipige makao makuu ya ofisi za TRA. Walipomwambia hayo maneno waliitana wao, I see, hebu twende blaza, tutakuja tumkute baadaye huyu mtu, tutakuja tumkute baadaye. Waliondoka jumla, hawakuweza kurudi tena mpaka wa leo. Na hata kama wakirudi wao wanapitiliza ile duka, hawaingii. Kwa hiyo mi napenda tu elimu ya watu wa TRA, watu waendelee kupewa elimu, wazidi kuelimika ili wajiepushe na hawa matapeli.